Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi na hadithi yetu hii ya Baba Mwenye Nyumba, nikukaribishe tena kwenye episode ya 30 ambayo ni ya mwisho. Karibu. Tofauti na nilivyotegemea, maisha yalibadilika na kurudi kama yalivyokuwa awali, tena ndiyo furaha iliongezeka zaidi katika kipindi hiki. Kwa upande wa mama kule kazini kwao, alipandishwa cheo na kuwa meneja wa benki aliyokuwa akifanyia kazi. Hii ilimpa furaha sana, na mzee naye aliishi na mama na kana kwamba hakuna kitu chochote kile kilichotokea. Katika wakati huu upendo na amani vilitawala zaidi maisha yao kuliko hata ilivyokuwa awali. Siku moja rafiki yangu na yule dada yangu Jane walikuja na mchumba wake, walikuja kunitembelea pale nyumbani, na kwa bahati nzuri baba na mama wote walikuwepo, sababu siku hiyo ilikuwa ni wikendi. Yule rafiki yangu baada ya kumuona mtoto wangu, japo alikuwa ni bado ni mdogo, na yeye alikiri kuwa yule mtoto ni wa yule baba mwenye nyumba, kama sio basi ni wa yule kijana wake, maana alifanana nao wote. Alinipongeza kwa ujasiri wa kuikubali hali ile na kujifungua mtoto mzuri wa kiume na mwenye afya. Baada ya kama mwezi hivi nilisafiri na kwenda Iringa nyumbani kuwasalimia wazazi wangu na kumpeleka mtoto ili babu na bibi yake wamuone na kumpa baraka. Tulikaa kule Iringa kijijini kama mwezi hivi, kisha tukarejea jijini Dar es Salaam na kuendelea na maisha kama kawaida. Kama alivyonishauri yule rafiki yangu, sikuambia baba na mama kuhusu kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sababu sikuona haja ya kuwapa presha na kuwatia katika simanzi. Niliona yale yalikuwa ni makosa yangu na ule ulikuwa ni mzigo wangu mwenyewe, hivyo niliona ni lazima niubebe mwenyewe, na hata hivyo sikuwa na hali mbaya ya kiafya, hivyo niliona nisiwaambie kwa sasa, pengine labda baadaye. Baba alimwambia mama kuwa kama hatojali basi anataka awajengee wazazi wangu japo kijinyumba cha bati kule kijijini, ili mjukuu wao anapokuwa anakwenda kuwasalimia basi awe katika mazingira mazuri. Mama bila hiana yoyote alikubaliana na swala hilo bila kinyongo chochote. Kiukweli mama huyu alikuwa na moyo wa kipekee sana. Nafikiri ni moja kati ya wanawake wanaohitajika ili kupafanya duniani pawe mahali salama kabisa pa kuishi. Niliendelea kuishi pale nyumbani kama kwetu na kukuwa na mahusiano tena ya kimapenzi kati yangu mimi na baba. Lakini kwa upande wao mama na baba sikujua wao waliamua kuishi kwa namna gani, lakini nje ya chumba chao cha kulala ni amani na upendo ndivyo vilitawala na kuonekana. Mara kwa mara baba ambaye ni mzee mwenye nyumba alitusisitiza, kutukumbusha na kutupeleka kwenye kuchukua dozi za ARV, na tuliishi kwa matumaini makubwa bila hofu wala kunyanyapaliwa na mtu yoyote pale ndani. Na ilibaki kuwa siri yetu. Kama kuna waliofanikiwa kujua basi walikuwa ni wachache sana, hususan wale marafiki na mashoga wa karibu wa mama. Hivyo tuliishi kwa amani sana. Siku zilisonga na ndipo siku moja nilikutana na mkaka mmoja hivi ambaye alikuwa ananipendaga. Nilikuwa nikimzungusha siku nyingi, lakini kumbe alikuwa anapafahamu pale nyumbani na stori ya maisha yetu pia alipata kuifahamu. Siku moja nilimpa nafasi ya kuongea naye na kumsikiliza, na mimi aliponieleza nia yake ya kutaka kunioa, sababu hata yeye pia ni mwathirika na aliambukizwa kwa bahati mbaya tu na msichana mmoja waliokuwa wakisoma wote chuoni. Hakuwa ni mkaka wa ovyo, alikuwa ni msomi, pia alikuwa ameajiriwa. Hivyo niliona ni kama bahati imenijia mikononi. Hivyo sikuwa na sababu ya kumkatalia. Nilimkubalia, kisha akaja akajitambulisha pale nyumbani kwa baba na mama mlezi. Kisha baadaye tukaenda na kijijini, na tuliporudi mjini tukafunga ndoa na kuishi pamoja kama mke na mume, na maisha mengine yakaendelea. Yaliyopita yakawa historia na furaha ilitawala maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu msikilizaji, nafikiri umejifunza kitu katika stori na simulizi hii ya Baba Mwenye Nyumba. Uaminifu ndio kitu hususani katika ndoa tulizonazo. Ni vyema kuheshimu pia na ndoa za watu wengine. Lakini kwa wadada wa kazi majumbani, inabidi wawe wanajitambua na kuyajua majukumu ya kazi zao na kujua kile walichokuja kukifanya katika majumba ya matajiri zao. Wasiwe wepesi kuwakubalia watu wanaowakuta katika majumba hayo wanapokwenda kufanya kazi, kwani wanaweza kupata maradhi na mimba zisizotaraji na kuharibia ndoto na maisha yao ya baadaye.
Basi hakikisha umenifollow na kusubscribe page zetu za Instagram, Facebook, TikTok na YouTube kwa ajili ya historia, simulizi na hadithi nzuri za kuvutia zitakazokupa elimu, mafundisho, lakini burudani pia. Asanteni sana kwa mliotusapoti kwa michango yenu ya hali na mali, na tunawaahidi kuboresha simulizi na stori zetu zijazo. Asanteni sana.